Rudi nyuma, rudi nyuma. Waandishi turudi nyuma. Turudi nyuma.
Makofi, makofi, makofi! Hoteli imeshafunguliwa, makofi mengi sana. Haya sasa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kukagua hoteli Verde ambayo ameifungua hivi punde, lakini kabla ya kukagua ni zoezi la kukata utepe, na tunaomba viongozi wote twende tuungane na Mheshimiwa Rais na mkurugenzi ama mwenyekiti Mzee Salim Bakhresa, na mwana makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Balozi Seif Ali Idi, Mheshimiwa makamu wa Rais. Tafadhali wote viongozi wote tunaomba tuwe nyuma pale tuungane na Mheshimiwa Rais katika kukata utepe wa hoteli hii. Haya, 1, 2, 3, makofi mengi kwao. Hotel Verde tayari imeshafunguliwa na sasa Mheshimiwa Rais anampa pongezi mwenyekiti wa makampuni ya Bakhresa Mzee Salim Bakhresa, na baada ya hapo atakagua sehemu mbili tatu za hoteli hii kabla ya kuendelea na ratiba. Naomba viongozi wote ambao tumeungana na Mheshimiwa Rais katika kukata utepe tusikilize mwongozo wa maafisa wakati wa zoezi la kukagua hoteli.
Vipo vipo kwa hiyo kosi. Leo ndio hii hoteli yetu inaitwa Hotel Verde Zanzibar, ambayo ni hoteli ya nyota 5 na ni rafiki ya mazingira, na pana sehemu maalum 5 za kutembelea. La kwanza ndio hili la jengo, na la nne ni water park ambayo tunafanya michezo ya maji, na la tano ni marina ambalo tunaekesha boti za kwenda visiwani na kufanya kupokea wageni ambao wanakwenda na boti zao. Kikubwa ninachosema kwamba hii hoteli ni rafiki wa mazingira. Nitatoa mifano mimi mitatu kueleza vipi tumekuwa rafiki wa mazingira. Mfano wa kwanza ni wakati wa kujenga hii hoteli tulizingatia vigezo vya mazingira. Mfano, hoteli yetu kuna vioo vingi ambavyo vinasaidia kuleta mwangaza badala ya kutumia taa na kupoteza energy ya umeme. Kitu cha pili, wakati wa kujenga ukuta yetu yote imetiwa insulation ambayo inasaidia joto la nje lisiingie ndani na ubaridi ulokuwa ndani usitoke nje. Na la mwisho, hoteli yetu imekuwa fitted na carbon dioxide sensors, kama kuna moja ile pale juu ambayo kama sasa hivi watu wamezidi, ina sense kwamba tunatoa carbon dioxide nyingi na kuongeza ubaridi wa eneo, na ikiwa watu wamepungua, automatically inapunguza idadi ya ubaridi inayohitajika na kuokoa umeme. Kwa hiyo baada tutazidi kukupa taarifa wakati tunaenda kwenye ziara yetu, lakini naomba tazama video ambayo inaeleza zaidi.
Jambo.
Hili ni genge la utalii na bidhaa za kutoka Tanzania ambazo nchi yetu imepata. Pamoja hapa ndo lounge yetu, kuna kahawa na hapa tunaweza kukaa
Umeshaanza kupokea wageni?
Tunapokea wageni na kama leo mashallah wageni wamejaa, na uzuri wake tunapokea wageni zaidi wa ndani.
Imeshajaa leo. Kwa hiyo mzee wako akitaka kulala leo hatapata. Wewe umeshalala hapa mapema. Umelala siku zote. Haya.
Nashangaa mheshimiwa, kwa speech yako siku moja mama umesoma University of Salford.
Ndio.
Mimi nimesoma lakini si wakati mmoja na wewe, 2010 niligraduate.
Ah.
Kwa hiyo inaweza tunasoma pamoja
Mimi 1993.
94.
Mimi nimekaa Matias Hall.
Ah, okay. Mimi nilikuwa private. Lakini sikuwa
Au ulikuwa pale au ulikuwa Matias nani nani?
Piccadilly. Ah, mjini basi kabisa.
Labda ulikuwa huko. Mwingine huyo hapa.
Mimi nilikaa kule kule sasa. Ah, okay, umesoma Piccadilly. Ah, okay.
Huyo alikuwa Manchester.
Ah, Manchester University.
Mwaka huo unakuwa rais.
Ah, mimi 2010. Huku ndio kulikuwa eneo letu la ukumbi.
Wewe ni mtoto ngapi wa mzee?
Mimi mtoto wa mwisho.
Ah, fanya vizuri sana.
Asante sana.
Tumemwacha mzee yuko.
Ndio.
Twende mzee.
Tuwavute, tuwavute.
Nimefurahi sana. This is the best hotel.
Asante sana. Mheshimiwa, hii ndio ukumbi wetu wa mkutano.
Very, very good.
Tumekufanyia mock-up ya kuona baadhi ya mikutano ambayo inaweza ikafanyika. Kuna hii ya cinema style, kuna gala dinner ambayo tunaweza kufanya pamoja na mikutano ya conference ya kawaida. Inaweza hii inakunjika hapa, kwa hiyo unaweza ukafunga ikawa chumba kimoja wachache.
Ikawa kwa ajili ya watu wachache.
Alafu kwa hiyo tuna sherehe mbalimbali
Mna vitanda vingapi?
106 ambayo tunatenga kwenye jengo la pili.
400. Maelezo kweli ya basi vizuri sana. Kwa sababu tumeshaona.
Kitabu kuna spa
Hiyo
inatoa sumu yote.
Kamba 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 kamba.
Haya, twende. Hata mimi mwili wangu umeshakuwa wa kizee hivi, nitakuwaje kijana?
Inatoa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunafanya kwenye hoteli hii ambayo hoteli nyingine hazifanyi. Kwa mfano maji ambayo yanatumika kwenye hoteli hii yana, kwa mfano kwenye shower na flash.
Hamjambo? Marahaba, habari zenu? Mmependeza kweli. Haya, asante sana. Haya, nashukuru. Haka kataitwa kanani? Hebu njoo hapa. Haka kataitwa kanani? Hebu niambie. Mimi naona katazaliwa kavulana. Sasa nimepatia kavulana kanazaliwa. Sasa jitu kaite baba yako anaitwa nani?
Sudi.
Kwa nini kasiitwe Kasudi?
Tafuta Sudi.
Utamuita Sudi? Haya, Mungu akujalie mama Sudi. Haya, asante sana. Au mume wake baba watoto atakataa. Kwa kweli safi sana.
Hapa tunaweza kuweka watu karibu 200.
Wanakaa
Kuna sehemu ya ndani na nje.
wamefanya vizuri sana.
Asante sana.
Yaani vizuri sana.
Kuna sehemu ya kuogelea, sehemu ya chakula.
Oya, kia pala kia huko kwa shida.
Hoteli yetu 10% itakuwa ni kupitia njia ya sola.
Kwa hiyo umeweka solar panel.
Kwenye sehemu za chini tumeweka sola pia, ambayo ghorofa zote zimefungwa sola
Sijawasiliana kuhusu magari ili tusiingize kwenye
Kwa hiyo mnatumia energy kutoka
ya jua kabisa kabisa. Hadi vifaa vyetu vya gym kama ukipata fursa ya kwenda
very good. Hizi solar zina provide nani energy kiasi gani?
Kaa mbali leo, kaa mbali nyuma, kaa mbali.
kama 200 kVA.
200.
Yeah, kwa sababu asilimia yetu tunatumia 2000 kVA, kwa hiyo 200 kVA.
Ka station sehemu hapo unapiga shoti kubwa.
Angalau moja ya
Yeah, ambayo inasaidia kupunguza gharama ya umeme pamoja na kulinda mazingira. Hata irrigation zetu, maji yanayotumika kwenye ndoo pia
Unasikia? Nenda kwenye kona kule unapiga shoti anayetembea kwa mbali, inakuwa nzuri zaidi. Hii hapa haikusaidii chochote. Kaa kwenye kona kule.
na pia katika vyumba AC
Mbali anatembea shoti. Ah, wewe unataka kupiga.
Jengo lile zamani ilikuwa bahari.
Umeshaenda eh? Basi wewe ni zaidi.
Na hapa pia kuna hifadhi kubwa ya maji ya mvua.
Hamjambo?
Ikinyesha mvua maji yote yanaingia 250.
Una wafanyakazi wangapi?
Na pia tuna